Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo. Tembea sasa, tembea sasa, waguse watu wako, waguse moyo ya mioyo yao, waguse Mungu, waguse Roho Mtakatifu waliochoka na kukata tamaa, kwa jina la Yesu. Rakasakarabakata randarabasakarabakat rikanamasakarabakata rikanamosatanamakata rikanamasakarabaketeiyondoriandarabakai rinanamasakarabakata o rinanamasaika. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Waliojaa hofu, ondoa hofu, maana umesema waovu hukimbia wasipofukuzwa na mtu, lakini Bwana, wanaokujua ni majasiri kama simba, na ndio asubuhi ya leo watu wako hawa ni majasiri kama simba wakujuao wewe, kwa jina la Yesu. Rindaramashaka shandarabasata shakarabakata rikanamashakaraba rikanamasaka rikanamasakarabakat. Roho Mtakatifu. Kuna watu wamejaa hofu. Hofu haitokani na Mungu. Roho ya hofu ni ya dunia. Roho ya utumwa iletayo hofu. Maandiko yanasema hamkupewa roho ya utumwa, hamkupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali roho atokaye kwa Baba, kwa huyo tualia Aba. Roho ya utumwa ni ya shetani, inaleta hofu ya maisha, inaleta hofu ya ulivyo unavyoumwa. Rakarabasha rikarabaka. Ukiwa katika hali ya uwepo wa Roho Mtakatifu, kama kuna mtu ambaye umekuja ukiwa umefunika macho yako, umekuja hapa hujaokoka, unataka kuokoka. Kama unataka kuokoka, nyosha mkono juu. Umekuja kwenye ibada ya leo hujaokoka, unataka kuokoka, nyosha mkono juu. Kama uko mtu ambaye hujaokoka, umekuja kuabudu na sisi, nyosha mkono juu. Nataka kuomba kwa habari ya kupata hii neema ya wokovu. Kama hujaokoka, nyosha mkono juu, tuombe pamoja na wewe. Kama hujaokoka, nyosha mkono juu, niombe pamoja na wewe kabla tujaendelea na mambo mengine. Kama hujaokoka, nyosha mkono juu, niombe pamoja na wewe. Nasikia leo niombe na watu wenye roho ya hofu. Kuna roho ya hofu imetanda. Hofu, hofu. Mungu akawa ananisemesha kupitia andiko hili, hamkupewa roho ya utumwa iletayo hofu. Ananiambia waambie sikuwapa roho ya utumwa iletayo hofu. Roho ya utumwa inatoka kwa shetani. Wewe mwenye hofu, hofu kila wakati unaogopa, jambo kidogo unaogopa, ni roho. Ndiyo, haya, hofu, hofu, achia mtu huyo, achia, achia, achia hofu. Roho Mtakatifu fanya kazi, Roho Mtakatifu fanya kazi. Haya, achia mtu huyo, haya, haya, achia watu hao, roho ya hofu. Haya, kimbia, kimbia, kimbia hofu, nenda kuzimu. Haya, Shetani anakuogopesha wewe. Kifo, hofu, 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 hofu ya kifo, hofu, mahubiri ya kuzimu, mahubiri ya mauti. Haya, chomoka, chomoka mauti, wewe ni mwongo, wewe ni mwongo. Haya, ondoka mauti. Haya, acha moyo wake, acha moyo wake, acha moyo, acha moyo, ulimtisha tisha. Haya, ondoka, ondoka ndio, ondoka mauti, ondoka kitisho cha mauti, ondoka kitisho, ondoka kitisho, ondoka. Rikarabasa, muombe huyu afunguliwe kwa jina la Yesu, maana mauti haina nafasi. Hofu, achia kwa jina la Yesu, jaza Roho Mtakatifu. Weka mkono kifuani. Hatukupewa roho ya utumwa iletayo hofu, bali roho atokaye kwa Mungu, kwa huyo tualia Aba. Weka mkono kifuani, funika macho yako. Haya, kila roho ya mateso iliyoko popote, kama imejificha hapa, roho yoyote iliyojificha inaleta mateso ndani yako, kuanzia sasa naiapisha hiyo roho inaposikia sauti hii. Haya, ninakuamuru popote ulipojificha, popote ulipojificha, popote ulipojificha, popote, haya, achia tu, haya, chomoka, out, out, roho iliyojificha, chomoka. Shikia, shikia, shikia simu yako, shikia vitu. Roho yoyote iliyojificha, ombea watu hao kwa jina la Yesu. Roho iliyojificha, roho iliyojificha, yoyote, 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 roho yoyote iliyojificha, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, haya, popote ulipokaa, kwa mamlaka niliyopewa, haya, chomoka. Haya, roho ya mizimu, kama kuna roho za mizimu, kama kuna roho za ukoo, kama kuna roho za mizimu, haya, wewe roho ya mizimu uliyekaa ndani ya mtu huyo, kwa mamlaka niliyopewa, haya, uliyejificha, unayetesa mtu huyo, haya, chomoka. Roho za mizimu, roho za maagano, kwa mamlaka ya jina Yesu, haya, roho ya mauti, roho ya mateso, roho ya mashaka, chomoka, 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 nenda kuzimu, nenda kuzimu, nenda kuzimu, mateso. Kuna mtu una uchungu, una hasira, hutaki kusamehe, una uchungu, unasema unalipiza kisasi, hukubali kuamini umeonewa. Sikiliza, hiyo roho ya uchungu haitokani na Mungu, lazima usamehe. Bwana hawezi kufanya kitu. Wewe mwenye roho ya uchungu, nyosha mkono pale ulipo, nyosha mkono. Kuna watu wameweka visasi ndani ya mioyo yao. Mungu hakai na visasi, Mungu hakai kwenye visasi. Huyu mbebeni, msaidieni kule mara moja afunguliwe. Rikaraba ana vita kali huyu binti, anazuiwa hata kuomba. Peleke kule, peleke kule kwenye chumba. Rikaraba sakaraba, rikaraba sakaraba. Uchungu umekaa ndani ya mtu. Naomba watu wa maombi msaidiane, mkafanyia huduma ile kule. Rikaraba, rikaraba. Uchungu, kutokusamehe, kutokusamehe. Wanawake mngekuwa mnambeba, wanaume watawasaidia. Rikaraba shakara. Nasikia uchungu, watu wana visasi. Umekuja kuabudu hapa lakini una kisasi. Yesu anasema samehe, samehe. Watu waliosoma Global wote muwe mnafanya huduma jamani, kitokea jambo lolote mnasaidiana mashemasi. Visasi afunguliwe kabisa, sio mnapoza tu. Kisasi, kisasi. Kuna watu wana visasi, uchungu, hiyo roho unasema mimi ndivyo nilivyo, samehe. Haya, roho ya uchungu na hasira, roho ya uchungu na hasira haina nafasi ndani ya watu hawa. Achia mioyo yao, Hatuwezi kusikia neno la Mungu na kulielewa kama tuna vitu vifuani mwetu. Neno la Mungu, Biblia inasema katika Zaburi 119 mstari wa 11, Biblia inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Neno la Mungu linatakiwa likae ndani ya moyo wako, kisikae kitu kingine. Kama kimekaa kitu kingine, maana neno la Mungu linasema msamaha, kuachilia. Neno la Mungu linataka usamehe. Wewe moyoni umeweka hasira na uchungu. Hasira, Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Jua na lisichwe na uchungu ngalimo mioyoni mwenu. Jua lisichwe na uchungu, wameweka siku nyingi hiyo hasira. Kwa nini unaweka hasira? Na Biblia inasema wazi, mpumbavu amesema hakuna Mungu. Sasa ina maana kama moyoni mwako umeweka hasira na uchungu, hujamweka Mungu, ndio unaingana na mtu huyu, mtu wa Mithali. Sikiliza, usiwe mpumbavu, usiwe na ufahamu. Kubali msamaha, kubali. Kuna watu wanashindwa kusamehe. Nasikia niombe na watu hao, yaani umebeba mzigo, unakuta una uchungu na hasira kali, umeshindwa kusamehe kibinadamu, unahitaji neema ya Mungu. Unachohitaji ni nguvu ya Mungu tu ili uweze. Adui yako amekuumiza, amekutesa, hasira, uchungu. Niombe na watu ambao wanakuta na hasira, kuachilia inakuwa ni ngumu. Kama una haraka wewe njoo, useme. Wengine wanasema nikiendaga pale nitaanguka. Kwani mimi ndio ninayekuangusha? Mimi siangushi watu. Nguvu za Mungu zenyewe ndio zinafanya ile kazi. Sisi hatuangushi watu, na wala sio mpango wa Mungu kuangusha watu. Kama kuna kitu ndani, tunapoomba nguvu ile ndio inafanya kazi. Sasa unasema mimi naogopa hiyo, nayaona ndani ya moyo, nikienda pale nitaanguka, nitaonekanaje? Hapana. Umekuja lini hospitali na Mungu? Utakata hivyo vitu mpaka lini? Hasira, hasira, hasira haitendi haki ya Mungu. Bwana anasema hasira haitendi haki ya Mungu. Ikarabasaka. Samehe. Yaani ukitoka hapa bila kusamehe ni bure, na mbingu hakuna. Hakuna mbingu, itakuwa ni hasara. Kwa nini